Ambapo tunajadili masuala mbalimbali ambayo yanafungamana leo hii tukiangazia masuala ya afya. Tunataka kuangalia utoaji wa chanjo inatolewa kwa aina gani, mfumo wa kutoa chanjo uko vipi? Je, kuna chanjo aina aina na chanjo kadha wa kadha ambazo huwa zinapeanwa kuanzia siku ya kwanza na mtoto anapozaliwa hadi utu uzimani. Sasa hivi tunaona pia kuna chanjo kadha wa kadha ambazo zimeweza kutambulishwa na serikali, ikiwemo ile chanjo ya HPV inayopewa mtoto wa kike anapofika umri wa miaka 10, na pia kuna chanjo ya ugonjwa wa malaria. Je, hizi chanjo umuhimu wake ni gani? Mfumo inayotumika ni gani? Na kwa nini serikali inalenga kutumia masuala haya? Siko peke yangu studioni, nitakuwa nikizungumza naye Daktari Peter Gakuna kutoka hospitali ya Nairobi West, na vile vile pia nitakuwa nikizungumza naye na mtaalamu masuala ya chanjo Milka Akala. Karibu sana studioni. Milka yupo kwenye mtandao wa Zoom akiwa katika maeneo ya Bondo katika kaunti ya Siaya. Habari za mchana Milka.
Njema, nashukuru.
Naam, bila shaka karibu sana tuweze kuanza kuzungumzia masuala haya ya chanjo. Labda tunaweza anza tu kutazama zile chanjo ambazo zinapewa watoto.
Asante sana.
Wengi hulalamika sana, oh, chanjo ni nyingi, mtoto anafika miezi 3 anadungwa sindano 3. Tuanze tu kuanzia siku ya kwanza. Mtoto anapokea chanjo gani kuanzia siku ya kwanza mpaka anapofika miezi 24?
Asante sana. Chanjo ni namna ya kufanya mwili uweze kuwa na kinga ya kupigana na magonjwa tambulika. Magonjwa haya huchaguliwa kulingana na uzito wake ama the ability to cause death. Kuna magonjwa mengi ambayo yanasababisha vifo na haya ndiyo magonjwa ambayo chanjo hutolewa. Mtoto anapozaliwa siku ya kwanza anastahili kupata chanjo ya BCG, yani chanjo hii huzuia ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Huwa ni shindano ambayo inadungwa kwa mkono wa kushoto na mara nyingi inaacha alama. Hata wewe ukiangalia kwenye mkono wako sasa hivi utapata kuna alama ya ambayo imebaki imesalia baada ya hiyo chanjo kutolewa. Pia mtoto huyu huweza kupata chanjo ambayo ni dawa ya kuweka mdomoni, oral polio vaccine. Ni dawa ya majimaji ambayo huwekwa kwenye mdomo, drops moja ama drops mbili kwa mtoto aliyezaliwa, na hii chanjo huzuia ugonjwa wa kupooza. Kupooza husababisha ulemavu wa maisha. Kwa hivyo si vyema mtoto aweze kupata ulemavu ambao ungeweza kuzuiliwa. Baada ya hapo, mtoto anapotimia umri wa miaka 10 mtoto anapotimia umri wa wiki 6 anaanza kupata chanjo zingine ambazo hutolewa kwa kiwango cha mwezi mmoja ama wiki 4 baada ya chanjo ambayo amepata. Mtoto huweza kupata chanjo dhidi ya magonjwa mbalimbali. Hiyo huwa wakati wa umri wa miezi 6 ndipo tunaweza kupata mtoto akipata shindano kadhaa ambazo kina mama kwa kweli hulalamikia, lakini ni muhimu. Kwa wakati huo mtoto atapata chanjo dhidi ya diphtheria, whooping cough, atapata chanjo ya tetanus ambayo ni chanjo 5 katika shindano moja. Chanjo hii ama shindano hii hupeanwa kwenye paja la mguu. Mtoto katika wakati huo pia ataweza kupata chanjo dhidi ya pneumonia, ataweza kupata chanjo ya polio ya mara ya pili kwa mdomo, na ataweza kupata chanjo dhidi ya ugonjwa wa kuharisha, yani rotavirus. Na kwa sasa pia kwa kaunti tambulika kama 8 hivi tunaanzisha kupeana chanjo dhidi ya malaria. Shindano hizi tena hurudiliwa baada ya wiki 4 na baada ya wiki zingine 4. Kwa hivyo atapata chanjo hizi baada ya wiki 6, wiki 10, alafu 14. Baada ya hapo mtoto huweza kutulia kidogo kupata chanjo, lakini tunahimiza aendelee kuletwa kliniki kwa ajili ya kuangaliwa jinsi anavyokuwa. Anapotimia umri wa miezi 9 atapata chanjo ya measles, yani measles, alafu pia hii chanjo hurudiwa anapotimia umri wa mwaka 1.5 ama miezi 18. Mtoto anapotimia umri wa miaka 2 katika maeneo ambayo yameidhinishwa ataweza kupata shindano ya malaria. Malaria nayo inapeanwa katika kiwango cha miezi 6, miezi 7, miezi 9, alafu sasa miezi 12, miezi 24, yani miaka 2. Asante.
Shukran sana. Huyo ni Milka Akala, mtaalamu wa chanjo, na pia studioni tunaye Peter Gakuna ambaye ni daktari kutoka hospitali ya Nairobi West. Nataka pia